Angaza msanii. Wakati umefika tukumbatie uongozi wa mama, maana anaweza tena ana nguvu. Mama, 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 mama. Nikisoma Biblia yangu ninaona kuna wamama waliojazwa na Roho wa Mungu. Waliwaongoza watu wa Mungu kwa hekima na uwezo wa Mungu. Hey, ukimuona Esther aliwaongoza Wayahudi kwa hekima ya Mungu. Ukimuona Debora hata naye alifanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Hata leo Mungu ametupa wanawake wengi wenye vipawa na karama za uongozi. Mama yupo kazini usiku na mchana, iwe sokoni, hata ofisini, hata shambani, hata kwenye hospitali zote. Mama yuko pale, anajifungua mtoto na kuleta uhai duniani. Tuwape nafasi. Mama ni mkarimu, mama, mama ni nguzo, mama, mama ni msaidizi, apewe nafasi yake. Mama ni wa hekima ya Mungu, tena ni wa bidii sana, yeye ni wa dhamana, hivyo ndivyo alivyo mama. Asili ya mama ni kupenda bure, kutunza na kusamehe na kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka. Mama, mama wabebea mizigo familia yake na jamii na watoto wake. Mpenzi mama, wa mama ni jeshi kubwa mno, wao huomboleza kwa maombi na kufunga kwa ajili ya kanisa na taifa nzima. Uwepo wa mama mahali popote